Katika mahusiano ya kimapenzi na huyu dada Pendo. Imetokea ghafla sana, na katika kutokea kwake pia hakuna tahadhari zozote tulizochukua. Kiukweli mimi pale ambapo nilishindwa kulala, yakaendelea yaliyoendelea bila tahadhari yoyote, na maana hakuna kinga wala nini. Niliweza kumuuliza Pendo kwa umakini sana kama ana mahusiano na yule kijana, hasa nikimkumbusha kama una mahusiano mengine au kama ulikuwa na mahusiano mengine, yananipa hofu sana kwa sababu ya namna ambavyo sisi tumefanya mahusiano yetu. Kumbuka tumekuwa na ule usiku na siku ile nzima mpaka pamepambazuka, tumeweza kushiriki mapenzi pasipo kutumia kinga. Nakumbuka Pendo alicheka akasema, kwa hiyo unataka kuniambia mimi nina ukimwi, kwamba nimeathirika, kwa hiyo nimekuambukiza? Akaniambia hapana, mimi sina maradhi hayo Michael, mimi ni mtu makini sana. Haimaanishi siku zile kufanya mapenzi bila kinga basi mimi ni mtu rafu. Nikamwambia hapana, simaanishi hivyo. Nikamwambia unajua, mimi sio kwamba eti wewe ndo mpenzi wangu wa kwanza au nafanya hicho kitendo mara ya kwanza, lakini nilishapata elimu. Kitendo chochote cha mapenzi mnachoshiriki, usalama ni kutumia kinga. Kwa nini kutumia kinga? Kwa sababu inakukinga na maradhi. Lakini Pendo akaniambia, Michael, katika vitu ambavyo hutakiwi kufikiria ni hayo mambo ambayo unayasema hapo kuhusu mambo sio ya magonjwa. Mimi sina gonjwa lolote. Siku tutaenda kupima, hata ukitaka hata kesho twende tukapime, nikuthibitishie kama mimi niko mzima. Mimi ndio natakiwa niwe na mashaka na wewe kama kijana ambaye unakutana na wasichana wengi. Akaniambia, kwa nini unaniuliza sana kuhusu huyu mtu? Nikamwambia kwa sababu nimemuona ni mtu wa karibu na wewe, nilikuwa najiuliza zaidi ukaribu wenu upoje. Akaniambia ukaribu wetu ni ukaribu tu wa kushauriana mambo mengi kuhusu maisha na kibiashara, si mambo mengine. Basi aliniambia hivyo na baadaye nikamuelewa. Tuliendelea, kiukweli tunaendelea, na yeye bado anaendelea kuniuliza swali, Michael, unanipenda? Lakini mimi bado sitoi majibu, lakini bado naendelea kuwa naye. Bado sasa hivi tunalala sasa kitanda kimoja. Sasa ananifulia nguo, ananipikia chakula, yani kama mume kabisa. Nilianza hadi kuweza kumchukia kijana huyu ambaye yeye alikuwa akinisisitiza sana kuhusu kujitegemea, nisipende sana kukaa kwa wanawake, nijitegemee na nini. Lakini kadri siku zinasogea, nikaanza kujikuta namuona Pendo ni sehemu ya maisha yangu, namfurahia sasa. Na hata alivyoniambia, Michael, unanipenda kweli? Nilimjibu na kupenda pia. Alizidi kufurahi. Basi tukaendeleza mapenzi na tukaendelea kukaa hapa hapa pamoja, huku nami nikiendelea na shughuli zangu za kibiashara kama ilivyokuwa mwanzo. Katika maisha ambayo tunaishi hapa mjini, unaweza kukaa katika giza na usijue nini kinachoendelea, lakini hautakaa gizani siku zote. Nakumbuka yule kijana wa pale gengeni siku moja akaniambia, hakika wewe ni kiumbe cha ajabu sana. Nikacheka, nikamwambia kwa nini? Akasema usicheke, niko serious unajua. Nikamwambia kuhusu nini? Akaniambia yani sio mimi tu peke yangu, watu tunaomjua Pendo tunashangaa sana. Nikamwambia mnashangaa nini? Akasema si umeona kwa mfano, angalia hata yule rafiki yako najua atakuwa sasa hivi anashangaa, hajawahi kukwambia kitu chochote. Nikamwambia hapana. Akasema unajua Pendo, mtaa huu sio kwamba watu wanamjua kiivo, kwa sababu yeye ni mtu wa kuhamahama sana mitaa. Anakaa mtaa huu, anahamia mtaa huu. Kama amekaa Sinza utakuta anatoka anaenda Mbagala, ametoka Mbagala utakuta anahama anaenda Kigamboni. Ndio maisha ya Pendo anayoishi. Usikute kashamaliza kila mtaa hapa mjini. Nikaambia unasema nini? Yaani unataka kuniambia kitu gani? Akaniambia yani kwa mtu anayemjua Pendo, Pendo akaage na mahusiano na mwanaume. Yani ndo sisi tunakushangaa wewe umekaa na Pendo, tunahesabu siku bado uko na Pendo, tunajiuliza imekuwaje. Mimi nimempigia mpaka simu mtu anayemfahamu Pendo, nikamwambia Pendo sasa hivi ana mahusiano na mwanaume, ameshangaa sana. Nikamwambia kweli, na anaishi na mwanaume tena kama kawaida yake. Anakataa, anasema haiwezekani Pendo akaendelea kuishi na mwanaume na kati anajijua. Sasa hii sentensi ikanifanya mimi nishtuke.
Nikamwambia anajijua kuhusu nini? Anajijua kwamba ana matatizo gani? Akaniambia tulia, tulia. Wewe una mahusiano ya kimapenzi na Pendo? Au ndo bado unaendelea kusema kwamba yule ni dadako? Mnaishi tu kama dada na kaka? Nikamwambia sawa, okay. Ndio ni mpenzi wangu. Na tunaishi, tunapika na kupakua. Kuna shida yoyote? Kuna mtu yoyote kinamsumbua hicho kitu? Kwa nini mtaa mnapenda sana kumwandama Pendo? Pendo, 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 Pendo. Hastahili kuwa na mtu. Akaniambia Pendo haishigi na mwanaume. Mimi nisikilize. Nikikutafutia mtu anayemjua kiundani Pendo, wewe akikwambia mambo yake leo leo hii utaondoka. Nikamwambia haiji kutokea. Mimi sio mjinga kiasi hicho. Mimi najua mimi na Pendo tumetoka wapi. Au nyinyi mnatuona tu mnaona juu juu, mnaona mambo ni rahisi. Kuna mahali sisi tumetoka. Akasema si unaona kwa sababu unalelewa hapa. Analipa kodi yeye, we kazi yako hapo ni kula, kulala, kumrithisha Pendo na kwenda kuuza hayo mayai, basi unajionyesha kuwa mwanaume. Nakwambiaje, wewe sio wa kwanza, usitake kuleta jeuri. Aliweza kuniambia sentensi hiyo. Nikamwambia sasa, kama una kitu unataka kuniambia sema, lakini kama unataka kunizodoa, unataka kunikejeli, sitaruhusu yoyote mtu anikejeli, niwe mimi au Pendo. Akaniambia tatizo nyinyi vijana waga wabishi wabishi sana. Mimi nataka nikupe mwanga uweze kujua mimi ndo namjua Pendo. Nikamwambia sasa, kwani yeye Pendo mpaka mahusiano yanaharibika, kwani yeye ndo chanzo? Wewe umekuwa na wasichana wangapi na baadhi unaachana nao? Ina maana kuachana na mtu ni dhambi au ni kosa? Si inatokea mmekosana au maelewano yamekosekana, kila mmoja anaona kuna sababu ya kuanza maisha yake. Akasema tatizo unielewi, nisikize ninachokuambia. Simaanishi kwamba wanaachana, namaanisha mwanaume yoyote anayetoka na kimapenzi na Pendo akimaliza ni miezi 6 lazima afe. Michael anasema nilishtuka sana nilivyosikia hiyo sentence. Yaani pata picha hiyo, kuna mwanamke umekutana naye, mazingira uliyokutana naye ndiyo yeye amekupa hifadhi, lakini umeshaanza ku fall in love, mmeshakuwa na mipango tayari, unapata habari kama hii na unaambiwa kwamba yani kama mimi hivi ninavyofanyiwa, nimekaribishwa hapa, maisha yanaendelea, sio mimi wa kwanza, afu na wenzangu washakufa. Nishtuka kweli. Kaambia unaongea nini wewe? Unaongea vitu gani? Unaongea habari ya kufa? Mbona mimi niko naye? Miezi mingapi imepita nimekufa? Cheni unafiki bwana. Cheni kuzungumza vitu msivyovijua bwana. Akaniambia unaona? Unaona? Siku tutakuja kukuchukua maiti humo ndani, ndo kukuzika. Na ndivyo inavyokuaga. Siku nakwambia utadondoka ghafla na tutaenda kukuzika. Ninataka nikwambie Pendo amekuwa na wanaume kibao na wamekufa. Mwenzako huyo ana roho ya umauti ambayo ukilala naye tu inakumaliza wewe. Kamuulize kama mimi nadanganya. Wewe si mwanaume, si una akili timamu, nenda kamwambie. Kaambia kwa nini hujaniambia kumbe ulikuwa na mahusiano na wanaume wengi na wamekufa? Na akwambia idadi ya wanaume waliotoka nao na wamekufa. Kwa nini anahama mitaa yule mwanamke? Nataka nikwambie, nikikupeleka hata mtaa alikotoka Pendo, hakuna mwanaume hata mmoja anamtongoza Pendo, hayupo. Hapa mtaani amekaa muda gani? Sio umekuja tukwagia kwamba dadako dadako dadako, lakini mwanaume yoyote anayemtongoza Pendo lazima watu wamshtue, wamwambie usikae hapo, kifo hicho, moto huo, ana roho za mauti za kuua wanaume, ana pepo wabaya huyu.
Ripoti ya leo ubaoni.
Michael anasema si kama unaelewa, habari hizi ni mbaya, alafu zinakujaje, yani zinanijiaje mimi? Nilishtuka, zikanipa hofu. Nakumbuka niliweza kuondoka kwenye hili genge. Kiukweli niliweza kuchanganyikiwa, nilijiuliza maswali na niliweza kufika mpaka nyumbani. Na yeye Pendo alikuwa na mizunguko yake hapa na pale, aliweza kuja, lakini nikawa siko katika hali ya uchangamfu. Akaniuliza vipi, sikuweza kumwambia chochote mpaka siku inafuata. Lakini kiukweli nilikaa nalo hili nikasema hapana, siwezi kumuuliza mtu yoyote tena, siwezi kumuuliza, aniambie yeye mwenyewe. Nikamwambia Pendo, niambie ukweli kabisa, niambie mahusiano yako yaliyopita ilikuwaje. Akaniambia kwa nini Michael unataka kujua mambo ya nyuma? Mimi na wewe tuko na sasa hivi, Kwa nini unaanza kuhoji mambo ya nyuma? Yaani unataka kujua mwanaume aliyokuwa naye nyuma ili waje. Halafu ukishajua hayo ni mambo si ya watoto hayo. Sisi si ni watu wazima au sisi tumekuwa watoto? Nikamwambia niambie mimi nijiridhishe. Mpenzi wako yuko wapi? Nikamuuliza nikiwa nimemkazia macho. Akaniambia huwa sipendi kuzungumza mambo yaliyopita. Hayo ni mambo ya kale na mimi siishi kale, naishi leo. Kwa hiyo umenuna kwa sababu gani? Umekasirika kwa sababu gani? Unaanza kuja kuniuliza maswali yasiyoeleweka eti nikueleze historia za nyuma za faida gani? Niulize mambo yanayohusu sasa hivi. Kama kuna mashaka au umeniona naongea na mtu, niulize sasa hivi. Usianze kuniuliza mahusiano ambayo nilipokuwa na hao watu wewe hukuwepo. Nikaambia okay, haina shida Pendo, lakini ungeniambia ingenisaidia sana. Akasema haikusaidii chochote. Sisi sasa hivi ni wapenzi na tuna sababu ya kuweza kujenga penzi letu kwa ajili ya siku za baadaye, na si kuanza kuzungumza mambo yaliyopita, yanaleta doa na kuharibu amani katika mahusiano. Nikaambia sawa, lakini lilibaki ndani ya moyo. Nikabidi nimuulize kaka ambaye Pendo ndo alinikutanisha naye, na hapo alivyogundua kama mimi na mahusiano na Pendo, alikuwa kama amekaa mbali. Nikamtafuta nikaambia, wewe sasa tumekuwa marafiki, tumekuwa ndugu, mbona kama ghafla umenitenga? Akasema niliamua kukupa muda kwa sababu unaona sasa hivi umetoka kwenye kazi, umeelemea kwenye mapenzi. Sijui kama ndicho kitu kilichokuleta Dar es Salaam. Ulisema utaweka mambo yako vizuri, angalau utapanga hata chumba uanze maisha. Sasa hivi ni miezi mingapi imepita? Hakuna chochote ulichokifanya. Fedha zote utachukua, mnaenda kupanga na Pendo. Nilishakwambia kuwa na mjibu Michael, utaamini maneno ya watu wanayosema? Nikaambia bwana, mimi naona kama tunashindwa kuambiana ukweli, bora tuachane. Mimi nitaondoka hapa, nitaenda zangu kupanga chumba, nitaanza huko maisha. Hujaweza kuwa mkweli. Siwezi kuvumilia. Sitaki kuonja umauti kwa sababu za kipumbavu ambazo unashindwa kuniambia.
Ripoti ya leo ubaoni.
Nakumbuka sana siku hiyo. Pendo aliniambia usiniache, usiniache, usiniache Michael. Ukiniacha nani atakuwa karibu na mimi? Akaniambia nisamee, nisamee, najua nimekosea, sijakwambia chochote. Lakini nilijua siku moja nitakwambia. Na kila ninapoangalia wakati sahihi upe wa kukwambia, nakosa muda sahihi wa kukwambia kwa sababu sijajua kama ni wakati sahihi. Nahofia kukwambia. Lakini nikwambie Michael, siku nilipokuona pale Jamatini Dodoma, nilivyotazama macho yako, nilisema huyu mwanaume ni wa kwangu na atakuwa na mimi, hataondoka kabisa kwenye upeo wa macho yangu. Tutaishi pamoja mpaka uzeeni. Nilisema huyu mwanaume nikiwa naye hata kufa ataishi. Nilivyokuona tu siku ile, nilitamani kukuona tena. Nilisema nikikuona tena nitathibitisha maneno yangu kwamba ndiye wewe ambaye nilikuwa nakusubiri kwenye maisha yangu. Nikamwambia Pendo, acha drama. Acha drama, niambie. Huyo tu ndiye ambaye amefariki kwenye maisha yako, mwanaume huyo tu? Akaanza kulia. Akaniambia sijui. Sijui. Sijui nimepatwa na nini. Sijajua na kitu gani. Watu husema. Mama aliniambia nastahili kukaa mwenyewe. Stahili kuolewa kwa sababu wadudu wangu hawataki niolewe. Nikaambia wadudu gani? Wadudu gani uliokuwa nao? Akasema wadudu wabaya. Wadudu wabaya ambao nimeenda kushughulikiwa na wataalamu. Nimeenda kufanyiwa dawa lakini wadudu hawajaniachia. Wapo ndani yangu. Nilizidi kushtuka. Unajua, yani nimeingia wapi mimi? Yani mapito yote haya niliyopita, nimekuja kuingia kwa mwanamke ana wadudu. Kwa hiyo hatakiwi kuolewa. Kwa hiyo ina maana mimi kwa sababu nimeshiriki naye naweza nikafa muda wote. Nikaambia unaongea nini? Hebu niambie unaongea vitu gani? Michael anasema ndipo ambapo Pendo alipotulia na akanieleza.
Haya ambayo ameyapitia kwenye safari ya maisha yake. Pendo aliweza kuniambia vitu vinavyosemwa ni kweli, ni kweli, wala sikatai. Nilipokuwa binti mdogo, nilikuwa na mahusiano na kaka mmoja. Tulikuwa na mahusiano ya kimapenzi. Baada ya kuwa na mahusiano ndani kama ya miezi 4, yule kaka alipoteza maisha. Lakini aliumwa. Aliumwa tu malaria. Wakasema pia alikuwa na typhoid ya muda mrefu. Akapoteza maisha. Ni vile unafiwa na mpenzi. Akazikwa. Na mimi nikaendelea na maisha. Nikapata mpenzi mwingine ambaye nikaa naye katika mahusiano ya kimapenzi, kushiriki naye mapenzi. Yeye aligongwa na gari, akapoteza maisha. Lakini bado nikaendelea kuona hii ni hali ya kawaida, kwamba ni mapenzi ya Mungu. Huyu mtu alikuwa labda barabarani, gari ilikuwa na mwendo kasi likampitia. Lakini ndipo baadaye nikaja kugundua kwamba na hiyo shida, lakini sasa siwezi kukaa bila mahusiano. Lakini mama aliweza kunishughulikia. Niliweza kukaa na mwanaume ikafika hadi miezi 8. Nikajua ile tatizo halitatokea. Lakini mwaka mmoja ulipofika, yule mwanaume alifariki. Michael anasema nilizidi kuogopa, yani hiyo listi ninayopangiwa hapo, hao wote wamefariki baada ya kuwa na mahusiano na huyu Pendo. Hivi nachanganyikiwaje sasa? Mimi nachanganyikiwaje hapa nilipo? Nilimwambia Pendo, kama unajua wewe una hiyo shida Pendo, unasema una wadudu, na kama unasema kwamba ulinipenda mimi, mtu unayempenda unaweza ukamfanyia hivyo? Wakati unajua ukifanya hicho kitendo naye mtu anapata matatizo, ni upendo gani unazungumza hapo? Akaniambia lakini nilikupenda. Nilikupenda. Nikaambia kwa hiyo umenipenda, kwa hiyo utanipenda kwa muda mfupi afu naenda kufa. Ili iwaje kwa mfano? Ili iwaje? Nikawa nimepanic kweli kweli. Lakini akaniambia wewe hutakufa. Wewe hutakufa Michael. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia kwa sababu ungekuwa ushakufa. Nikasema eh? Anasema ungekuwa ushakufa. Jamani, hivi vifo vinazungumzwa simple hivi? Yani kwamba vifo vinazungumzwa kwa urahisi hivi? Pendo ananiambia amehama mitaa na mitaa kwa sababu ya historia yake aliyokuwa nayo. Kila mwanaume anayekuwa naye lazima aonje mauti. Watu wanamuogopa. Ananiambia ilifika kipindi mpaka awe na mwanaume, alikuwa na mwanaume mkoani Morogoro, ambako ilimbidi asafiri aende kukutana na huyo mwanaume huko ili asisikie maneno, huku akiendelea kushughulikiwa na mamake hilo tatizo, lakini huyo mwanaume pia akafariki. Jamani, huu ni mkosi wa namna gani? Hii ni nuksi ya namna gani? Sasa kwa nini mimi nisife? Unanidanganya mimi? Nilisema hii ni hatari, lazima niokoe maisha yangu. Nikamwambia sema kwa nini? Akaniambia wakati nimeanza kuwa na mahusiano na wewe, hofu ilikuwa kubwa, nikijua utakufa. Kwa hiyo ikabidi nianze kwenda kuhangaika niweze kujua kwa nini niko na mwanaume ambaye nilihisi atakufa afu hafi, kwa sababu ya historia ambayo imekuwa ikinitesa. Nilipoenda huko nikaambiwa kwamba mimi pamoja na wewe damu zetu zimeendana. Nikashtuka. Mimi na wewe damu zetu zimeendana, unamaanisha nini? Akasema hata mimi nimeuliza, lakini akaniambia damu zetu mimi na wewe zimeendana, kwa hiyo huyo mtu ndiye mtu sahihi kwako, ambaye ndio huyo aliyetakiwa akuoe. Kwa hiyo hao wote ulikuwa nao sio sahihi, ila huyo ndo mwanaume sahihi. Nikabaki na shangaa, nikasema ni kitu gani hiki? Lakini bado nikawa nataka maamuzi yangu yale niliyokuwa nimeyachukua niyafanyie kazi, niondoke. Siwezi kukaa na mwanamke wa namna hii, mwanamke ambaye kila mwanaume anayesogea anafariki. Mimi ni nani hata nisifariki? Yaani kwa nini nione kifo mbele yangu afu nitulie tu? Haiwezekani. Nitaenda kupambana huko mbele ya safari. Nilikuwa na vijisenti vyangu hapa, nikasema hivyo nitaenda kupanga. Tulikuwa na malengo pamoja naye ya kwamba tutaenda tutapanga, tutaanza kuweka fedha kwa ajili ya kununua kiwanja chetu, tutafikia mafanikio fulani, tutakuja kuwa na familia. Lakini hizi ni taarifa mbaya.
Haya anatuambia ndugu yetu anaitwa Michael. Nini ambacho ndugu yetu Michael anataka kutueleza msikilizaji? Wewe kuendelea kufuatilia mkasa huu kwa ukaribu zaidi ili tuelewe ni nini hasa ambacho ndugu yetu Michael anataka kutueleza. Asante sana kwa Airtel Tanzania ambao wametupa nafasi siku njema ya leo kufanya wewe uweze kusikia ripoti ya leo kwa ukamilifu kama hivi. Basi kesho nayo ni siku tutaonana pamoja na tutayafahamu mengi ambayo ndugu yetu Michael akitueleza. Unaweza ukatufuatia katika akaunti zetu za YouTube Veronica Simulizi au eDigital na ukazikuta episode zote. Unaweza ukanifollow pia katika akaunti yangu ya Instagram Veronica Simulizi, na kama una mkasa pia unaweza ukani DM hapo, nami nitakusikiliza na tutauleta mkasa huo kwa jamii nao watajifunza kupitia wewe. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Veronica Frank, asante sana.
Ripoti ya leo ubaoni. TikTok.
Capital E.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G,